Hukumu yake ni adhabu ya kunyongwa hadi kufa.
Eti kunyongwa mpaka kufa. Ai,
Kweli hii msichana, the international community, kama Samia Suluhu atasikia, international community, you have to get into the matter of Niffer Jovin. Niffer Jovin huyu anadhulumiwa kwa sababu alikuwa ana dance to a tune.
Rais Samia, Rais Samia,
Niwatoe hofu kwamba hakutakuwa na nywinywi, nywinywi wala nywinywinywi. Nywinywi, nywinywi wala nywinywinywi. Hakutakuwa na nywinywi, nywinywi wala nywinywinywi.
Rais Samia,
Nywinywi, nywinywi wala nywinywinywi. Nywinywinywi.
Ni sheria gani hii ambayo Tanzania wanatumia mpaka sasa hivi? Maana ile kitu ambayo imeweka huyu msichana mahali pabaya ni hii video.
Rais Samia,
Hiyo challenge ambayo huyu msichana alikuwa anafanya akidance, na imagine sio yeye peke yake
Rais Samia,
Niwatoe hofu kwamba hakutakuwa na nywinywi, nywinywi wala nywinywinywi.
amefanya, watu wengi sana wamefanya hiyo video, halafu akaonekana yeye ndiye amechukuliwa na mashtaka mengine yamechanganywa, vitu zingine zenye hazifai.
Nywinywi, nywinywi wala nywinywinywi. Hakutakuwa na nywinywi, nywinywi wala nywinywinywi.
Huyu msichana
Rais Samia.
Nywinywi, nywinywi wala nywinywinywi.
amehukumiwa kifo. That is so unfortunate. By the way, ni uchungu, ni uchungu mpaka mamake analia hivi,
Nywinywinywi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
lakini bado roho zingine za watu ni roho ngumu, ni roho ngumu.
Shikamoo mama. Mheshimiwa Rais Mama Samia.
Haki warai, kuna watu wengine mbinguni itakuwa ni ngumu sana.
Mamangu, nimekuja mbele yako. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac.
Imagine kila mtu amestuka na hiyo hukumu ya huyu msichana Niffer.
Mama, nikitokea Bukoba, mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer
Hiyo ndio kitu, yani kwa chochote kile ambacho kilifanyika, hii imeshtua watu.
Niffer.
People are here and they are asking themselves what is happening in Tanzania.
Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyofanya binti yangu.
To a point watu hawaelewi kile sasa, yani watu hawaelewi hii Tanzania inakuanga namna gani.
Binafsi kuyafanya, ndio maana nimekuja mbele yako kuomba msamaha. Lakini pia najivunia na mimi na familia nzima.
Yani ni kama hakuna freedom at all, at all cost.
Nimeagizwa na familia nzima nije kukuomba mama.
Hakuna.
Mwanangu ni tegemezi familia yetu mama.
Na by the way, watu wanafaa wainuke,
Sina kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu.
wasimame vizuri na waseme huyu msichana aachiliwe free.
Niffer ni mtoto mzuri tu, alikuja kuimba Tanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu.
Because ukisikiliza kila mtu ambaye anazungumza, hakuna mwenye anaona kile kitu kibaya chenye huyu msichana amefanya kinachosababisha eti yeye hukumu yake ni kunyongwa.
Sijui imekuwaje anaipeleka challenge. Mwanangu anakupenda sana. Jana tu alianzisha challenge ya Samia Suluhu na ikawa imekubalika sana. Hiyo yote ni kuonekana amejisikia na anakupenda na kukuwa respect kama rais wetu mama.
Kila mtu aone, hata hawa maadvocate wenyewe,
Namtegemea mwanangu mama.
hawa mawakili wenyewe, hata ukiwasikiliza vile wanazungumza wenyewe, it's because they have no other ways.
Tunamtegemea wadogo zetu wanasoma. Mimi sina kazi, sina hela popote, mimi ni mgonjwa naumwa mama.
Yani ni vile hawana tu la kufanya, lakini ukiwasikiliza wanavyozungumza wenyewe pia wanamuonea huruma,
Tegemezi langu ni mwanangu, ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha wa binti yangu, niombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais, ndugu zangu. Amekosea, anatambua makosa yake, naomba mnisamehe, naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama.
wanashindwa, lakini ikawa ni hivyo kwa sababu mama asasema, sheria imesasema, utafanya nini?
Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama.
But mimi ile kitu yenye naweza nikawaambia kimoja.
Tunakutegemea wewe tu, hamna yoyote wa kumtegemea sisi, wa kumtegemea zaidi yako mama.
Kumbuka kwa Biblia takatifu kulikuwa na yule mwanamke ambaye aliletwa kwa Yesu,
Hatuna pa kutoa msaada mama Samia, naomba utusaidie mama. Naomba msamehe Niffer, amekosea, anatambua makosa yake, naomba
wakamleta mbio, wanaume wamemshikilia, wakamrusha chini wakasema huyu tumempata akiwa anafanya uzinifu.
utusamehe mama. Naomba msamaha wa binti yangu.
Kumbuka kile kitu ambacho waliambiwa, kama wewe hujatenda dhambi, kama wewe ni msafi, kuwa wa kwanza kumpiga mawe. Kila mtu aliangalilia akajihukumu mwenyewe na akalia rais katika maisha yake amewahi kosea na mara si moja. Na walifanya nini? Kila mmoja aliondoka. It is not going to be easy for people who are doing this to Tanzanians. Wale ambao wanahusika kwa haya mambo yote, maana mauaji yamefanyika ya watu wengi sana, damu imemwagika. Alafu pia kuna watu ambao wameshikwa, wamewekwa gerezani bila hata hatia, Na kuna mtu mahali fulani yeye atacheka, ataendelea kukula vizuri, lakini watu wengine akiwa amewafungia gerezani. Mimi nakuambia ukweli, hawa watu pia hawatawahi pata amani, maana Mungu ndiye mtetezi wa wanyonge. Haya machozi ambayo watu wanalia hii andetea, kila mtu analia, hayawezi yakaenda tu bure, hayawezi yakaenda bure. Ni lazima kitu itafanyika, something must happen. Maana by the way ni huzuni, watu wamepiwa, watu wanalia, wamama wanalia, wameshikwa wapendwa wao bila kujua. Alafu mtu ako tu mahali fulani, yeye anakula tu maisha mazuri happily, sio vizuri.
Wabongo wote mwamke, Wabongo wote mwamke. Huyu Anifa angelikuwa ni Mkenya, sisi tungekuwa tumempigania, tungekuwa tumempigania. Wabongo amkeni, la sivyo mtaamka mpate Niffer hana kichwa. At 23 years old, mtoto mwenye anajitafutia, anajaribu kujitafutia maisha yake, only dancing, anaenda kuwekelewa kesi ya uhaini. Watanzania amkeni, this is too much and too much of something is poison. Mama yake Jennifer ameamka, ameamka, anajaribu kupiga magoti, analilia usalama wa mtoto wake. Mama Samia Suluhu mwenye ako na power anaweza kufanya hiyo Tanzania whatever, anaweza kufanya huyo mtoto atolewe. Mama Samia Suluhu amesahau ya kwamba amezika watu over 3000 people, innocent blood imelalwa kule kwa mchanga. Walitengeneza kaburi mrefu kutoka hapa mpaka Loitoktok, inapita inaenda mpaka kule kwa Kangundo. Bongo, you are just here just chilling. Toka nje, shut, yani pigeni makelele, pigeni makelele. Justice for Anifa, we will support you. Justice for Anifa. Anifa atolewe. Huyu Mama Suluhu, huyu Mama Samia Suluhu. Ayae, mseme sijawaambia.
Watanzania, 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 assalamu alaikum. Natumai nyote muko wazima and poleni kwa hichi ambacho kilichokuwa kinatokea huko kwenu. Sisi tu ni wafuatiliaji wazuri, tunafuatilia kila hatua inayotendeka huko Tanzania. And kama kuna tukio ambalo mimi limenisikitisha, limeniumiza ni umwagikaji wa damu, kudhulumika kwa nafsi za watu ambao hawakuwa kwenye maandamano, hawakuwa na mgogoro, walikuwa wako nyumbani tu. Tunawapa pole sisi kama Wakenya and tunalia na nyinyi na tunaomba haki itendeke Tanzania. Ndio kitu ambacho tunakiomba. Alafu another thing ni kuhusu Niffer. Yeah, Niffer. Huyu kijana mwenzetu, mfanyabiashara wa humu kwenye mitandao ya kijamii, mnamfahamu kama Jennifer, kwenye jina la mtandao anaitwa Niffer. Niffer ni msichana ambaye ni maarufu hapa TikTok na tunamtambua kwa biashara, juhudi zake anazozifanya. And tumeona what happened to Niffer mpaka sasa hivi amepelekwa mahakamani, mpaka leo hukumu iliyozungumziwa mahakamani tumeisikia. Na klipu ya Mama Niffer pia tumeiona. Sisi kama vijana wenzake Niffer tumesikitika kwa kweli. And tunaomba msamaha kwa niaba ya Niffer, Mama Niffer na sisi vijana wote tunamuombea Niffer msamaha kwenye serikali yao ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Basi tunaomba Mama Samia kwa hili umsamehe Niffer na uwasamehe na wale vijana ambao huenda labda walifanya kitu pasi na wao kujua, baadaye litakuja litokee maafa. Sisi bado ni vijana, Mama Samia, tunahitaji kuelekezwa na tunapokosea tunahitaji kusemeshwa. Na hili la Niffer basi nina imani litakuwa ni funzo kwa wengine ambao labda huenda walikosea ama Walikuwa na nia labda. To be honest, ni jambo ambalo limetuhuzunisha sana. Tumezoea Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi ya upendo, imejulikana karne na karne na karne. Hichi kilichotokea sasa hivi ni kitu ambacho kimeshangaza dunia kwa kweli. And mama, tunakuomba Mama Samia, Mama Samia, tunakuomba, na wewe pia ni mama na sisi ni vijana. Sio lazima tutoke tu Tanzania ndio tuna uwezo wa kumuombea kijana mwenzetu msamaha. Sisi kama Wakenya basi tunamuombea msamaha Niffer kwa niaba ya Niffer mwenyewe na mama yake. Mama, msamee Niffer. Niffer ni mtu ambaye anategemewa. Niffer ni kijana ambaye huenda alikosa mwelekeo, lakini nina imani sasa hivi lipo alilojifundisha. Mama, tunakuomba mama, wa kuombwa ni Mungu, lakini kwa hili tunakuomba mama, nawe pia ni mzazi, tunakuomba rudi nyuma, samehe hawa vijana, wasamehe mama, we ni mwingi wa huruma kama mzazi. Tunakuomba mama, umsamehe Niffer. Tunaomba Niffer awe free, tunaomba Niffer arudi uraiani, aendeleze maisha yake kama kawaida. Na sisi vijana sio wa Tanzania tu basi, bali na Wakenya pia, kuna kitu tumejifundisha kutokamana na hatua mlioichukua. Na mimi nina imani kuwa serikali na mkono mrefu na upanga wa serikali unakata huku na huku. Basi Mama Samia, tunakuomba free Niffer. Niffer aikwe huru, ndo ombi letu hilo mama. Na imani huu ujumbe utawafikia Watanzania wote na wote waloshikilia hii kesi ya Niffer, basi mfanyieni urahisi Niffer na hao wenzake. Kesi ya uhaini ni kesi ambayo sio nzuri na kifungo chake ndio hicho tumekisikia kwa mujibu wa serikali yenu ya Tanzania. Basi tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu serikali ya Jamhuri ya Tanzania, tunawaomba msamehe Niffer na hao vijana wenzake ambao kama mlivyotuambia walikuwa pamoja. Mama, tunawaomba, hii ni nguvu mnayotaka kwenda kuiangamiza. Tunawaomba, najua serikali na mkono wake, lakini kwa hili swala la Niffer, Mungu wangu, tunakuomba mama, tunakuomba mama, msamehe Niffer, msamehe Niffer mama. Tunaomba sisi kama Wakenya, kama vijana wenzake na Niffer,